Nimependa ilivyofungiwa hiyo nyimbo kwa sababu nyimbo haina maudhui yoyote ambayo inaweza ikaelimisha jamii, na kama wenyewe walikuwa wamelenga hiyo nyimbo kwamba ni ya inaitwa Mwanza, kama walikuwa wamelenga kuhusu jiji la Mwanza, wangeelezea jinsi mazingira ya Mwanza yalivyo, yani mambo yani ya jamii inayozunguka Mwanza, lakini vile walivyoimba yani sijaona ni walichokielezea kwenye ile nyimbo kuhusu jiji la Mwanza.
Unajua Diamond ni mtu mmoja famous, anatazamwa na watu wengi hasa watoto. Sidhani kama mzazi yote akisikia mwanae anaimba vile nyege nyege kama atapenda.
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa kwa ilivyofungiwa, kwa sababu nyimbo kwanza haina maadili. Cha pili, mule ndani wamemtaja Amber Rutty kana kwamba ni wamemkashifu mdada wa watu na wamekashifu yani wanawake. Kwa upande wangu mimi kama shabiki na mimi kama Mtanzania nasema ni sawa nyimbo kufungiwa.
E bana, katika kipindi ambacho Mheshimiwa Diamond kakosea ama msanii mkubwa Diamond kakosea ni katika matumizi ya neno Nyegezi kama nyege katika ngoma yake mpya aliyotoa juzi kati, kwa sababu tukiangalia Nyegezi ni sehemu kubwa na waheshimiwa wengi wanapatikana pande hizo. Kwa hiyo yeye kama yeye kutumia neno Nyegezi kama neno nyege kakosea kabisa, lakini kingine ni kwamba anawavunja nyoyo wale watu ambao tayari wako katika industry ya muziki na sisi mashabiki zake ambao tunaendelea kumfuatilia katika timu mbalimbali na kumsupport muziki wake. Kwa hiyo sisi tungesema kwamba Nyege na Diamond haviendani, abadilishe kauli hiyo na muziki huo kwa kweli katika mandhari ya Watanzania hayo sound na si mzuri kwa kweli.
Nimeona ni sahihi kama ngoma ilivyofungiwa, kwa sababu hata tukiangalia kilichoimbwa ndani hakijafanana na maadili ya Kitanzania, na of course BASATA wenyewe wanalisimamia hilo jambo. Kwa hiyo mimi naona kwa kufungia hiyo nyimbo wamefanya kitu sahihi of course, na wame insist kuhusu maadili ya nchi. So Diamond Platnumz bwana anatakiwa arudi kwenye nidhamu hapo, anakumbushwa arudi kwenye maadili ya Kitanzania kwa kuwa ni Mtanzania. So hivyo mimi naona inafaa zaidi alivyofungia.
Kwa kweli kwa nyimbo ya Diamond kufungiwa kweli nani BASATA hawajafanya vizuri, kwa sababu ni nyimbo ambayo tuwakilisha sisi ambao ni Mwanza Mwanza Ngosha, kwa sababu nyimbo imeimbwa kwa maadili mazuri, inakuwaje BASATA waifungie? Afu nyimbo yenyewe hapa imetuwakilisha sisi Rock City Mwanza, kwa sababu asilimali kibao ambazo alizoonyesha Diamond kuhusu yale majiwe Tanzanite yale na kila kitu. Yaani kwamba ni kwamba nani Tanzania tunafika ambayo kwa kuwa asilimia nyingi sana ambazo tunazo Mwanza, kwa sababu kwamba ni sawa nyegezi, hiyo ni nyegezi, sio nyege kama wao wanaochukulia wao kwamba labda nyimbo ile ni mbaya, wala nyimbo ni nzuri, ina maadili mazuri na kweli unaweza ukaisikiza vizuri ukaenjoy, ila tu kitu alichokikosa Diamond mle ndani ni maneno ambayo kuyaficha watu ambao hawajaelewa kwamba labda kaimba vipi, lakini nyimbo ni nzuri, ambayo nyimbo ambayo sisi wa Mwanza Mwanza imetuwakilisha. Ni kweli nyimbo ni nzuri, Mwanza Mwanza ameimba vizuri, na sio wa Mwanza tumefurahia, tumempokea na tumefurahi nyimbo. Kwanza kwa sisi tuna wasanii ambao wanatuwakilisha, japo kwa watokei Mwanza Diamond, sisi wenyewe hatumjui watu wa Mwanza, ila tu kwa nyimbo ile sisi tumempenda na ametuwakilisha. Jamani, najua kusema kuwa BASATA mwa mnaangalia nyimbo za kufungia jamani, ni nyimbo ambayo inatuwakilisha sisi Wasukuma wa Mwanza, yani keke yene ye keke MP na keke chezo MP na nsoga sana MP na ya Diamond. Kwa hiyo BASATA wangele yani keke MP na kujifungira wewe ke tulewakilisha bese abasukuma ba Mwanza gobe muri fungira kinehero tutoha ya gama bakera ko tukuiza kuitwa mananga BASATA mlekere ke nyimbo ya Diamond wendele kwemba nyimbo nsoga twawetu tulebina hangwe mlefungira tutoha yaga tuwamugeke mulekele nyimbo ya Diamond mulekele echeze maradio pie mutesheni pe echeze towe toifunge ifungere tukoba fungo bingwe nendega tuleyomba pia basukuma kele twandamana kike nyimbo yo nsoga twale tukoko bisa basukuma ebe tuwakilisha keke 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 tukoba tola leka kenge leka ki mulekele nyimbo Izo sukuma tukoba tola.
Ngana.